By the way, watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii wanatamani ama wanapenda kusikia mengi kutoka kwa mwanamama ambaye amezaa na Harmonize. Tunamzungumzie bidada anayejulikana kama Official Shantel kwenye mitandao ya kijamii. Unajua bidada huyo hapa amekuwa akizua tafrani sana kwa sababu kwanza ni bidada ambaye hana makuu, atumii sana social networks hizi kama IG, Facebook, Twitter, yani yupo lakini hayuko sana ile kuhakikisha kwamba watu wanamfahamu, kume headline, kwa sababu ni bidada pia ana date na mtu ambaye ni maarufu kweli. Harmonize ni maarufu, anajulikana, ni msanii ambaye ana headline zake kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sasa akawa anaonyesha kabisa kwamba yeye hahitaji vitu kama hivyo na hajawahi kupata chance tuseme kwamba amehojiwa akazungumza, ama yeye mwenyewe basi akajitoa kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye channel ama media platform yoyote akaweza kuzungumza kuhusiana na maisha yake na Harmonize. Hajawahi. Hata ukiingia kwenye page yake ya Insta story ya Instagram, ukifuatilia ukiangalia utakuta ni bidada ambaye anazungumza tu fakti zake za maisha, yani huko ni normal, anaishi tu maisha ya kawaida. Sasa aliweza kuwapa mafans wake nafasi ya kumuuliza baadhi ya maswali mengi sana sana katika mitandao ya kijamii. Sasa katika Insta story yake akauliza, tunajua kabisa kuna ile part ya kuuliza ask any question kwenye Insta story. Sasa katika hapo ask me a question, na ni swali lolote utakalojisikia, akaanza kutiririkiwa maswali na mafans wake kwa sababu wanamtamani, unajua wanatamani azungumzie chochote, kwa sababu pia ni mwanamke ambaye amezaa na Harmonize, ni mwanamke ambaye naye pia ni mwanamke ambaye amepata umaarufu kwa muda mfupi sana baada ya kujulikana, na ndio maana tuliona alibeba mimba ya Harmonize lakini hakusema, akaja mpaka akamzaa huyo mtoto hakusema, akawa anasubiria ule wakati ambao Harmonize atajisikia basi kuweza kumreveal Zuu na tumjue kwamba ana mtoto na ni mtoto wake wa kwanza kwa huyu dada, lakini pia ni mtoto wa kwanza kwa Harmonize ambaye ameweza kumpata mtoto wa kike ZULEKHA. Kwa hiyo akawa anasubiri pale baba mtu atakapokubali basi kujitoa na kujisifu kwamba ana mtoto, yeye yuko tayari wala hata hana makuu. Basi wakaanza hivyo, akaanza kumtangaza, akawa anazungumza vitu vingine vingi, akaanza kumreveal Zuu, tukamwona ZULEKHA, na sio mara moja tumemwona akiwa na Harmonize, hapana. Sasa kuna maneno ambayo huyu bidada ameweza kuwajibu mafans katika maswali mbalimbali waliomuuliza. Swali la kwanza kabisa watu walimwambia, Konde Gang tunakupenda, say hi to Zuu, akasema jamani zimefika, unaona eh? Lakini pia akaulizwa swali lingine gumu ambalo ameweza kuzungumza na ametoa neno kali sana kwa Harmonize na sisi hatukutegemea, lakini pia tumemfahamu maana amejireveal sasa na tumefahamu mengi kuhusiana na uhusiano ulioko kati ya mama mtoto wa Harmonize lakini pia na Harmonize mwenyewe, unaona eh? Akasema kwamba upo kwenye mahusiano tofauti na baba mtoto wako, ni swali aliulizwa, akajibu akasema ndio, yes. Hilo ni jibu ambalo alimpa fans wake baada ya kumuuliza kwamba kweli umezaa na Harmonize, tunajua na kuna muda mkuu pamoja, Harmonize alikuwa yuko na Sara na ndio huo wakati ambao wewe uliweza kuzaa na Harmonize, vipi uko na mahusiano na mtu mwingine? Akajibu akasema ndio. Lakini pia akamuuliza swali lingine fans mwingine huyo, akamuuliza una mpango wa kuolewa na Harmonize? Hapo ndo ilikuwa hatari. Akaweka kile clip video cha baba Diamond Platnumz, tunamzungumzia mzee Abduli, alafu akiwa anakoa akasema excuse me, unaona eh? Yani kama vile lile swali limemsajabisha, alafu akutegemea na ni kitu ambacho hakiwezekani, alafu akamalizia na kuongezea kiemoji cha kucheka kwamba haiwezekani, huo mpango haupo. Alafu mwingine akamuuliza umefunga ndoa na Konde? Akamwekea sasa kile clip video tena kingine cha moja kati ya mzee fulani hivi huwaga anatumika kama kumake fans kwenye mitandao ya kijamii akiwa anaimba, yani kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Alafu akamwambia wewe umesikia wapi? Alafu akaweka kimoji cha kucheka. So hiyo iliyozungumza kuhusu kufunga ndoa, unafunga ndoa na Konde ni kitu ambacho hakiwezekani, na akamuuliza wewe umesikia wapi? Lakini pia akaulizwa una mpango wa kuolewa na Harmonize? Pia hiyo akaikataa akisema excuse me, mumpishe jamani, hapo mwe haiwezekani, yuko kwenye mahusiano na amesema kabisa kwamba ni Mahusiano tofauti na Harmonize. Lakini ya mwisho akaulizwa upo tayari kurudiana na Baba Zuu, yani Harmonize akasema no, ni kitu ambacho hakiwezekani, hawezi kurudia matapishi bwana. Lakini asizungumze sana kwa sababu tumeona watu wengi sana wako kwenye mahusiano na watu wengi sana huwa wanaendelea kudate na kudate, unaona, na watu wengine tofauti, lakini wanakuja kuolewa na watu wengine tofauti. Kwa hiyo tuseme tu kwamba Mama ZULEKHA atulize tu boli, asubirie mengi, lakini leo ndio jibu ambalo amelitoa na amelitoa upande wa Harmonize, baba mtoto wake asikie kabisa haya yote kwamba hayuko tayari kurudiana na Baba Zuu, lakini pia hajafunga ndoa wala hana mpango wa kuolewa na Harmonize, lakini pia hayupo kwenye mahusiano na Harmonize, yeye yuko kwenye mahusiano na mtu tofauti kabisa na baba mtoto wake. Hizi ndio headlines za sasa hivi. Harmonize amepata kubwa, ukiachilia mbali maumivu ambayo anayapata sasa hivi uko aliko hospitali, kwa sababu tumeona kwamba is not doing well, yuko vibaya kiafya, lakini pia ameamua kupewa kubwa na mwanamke ambaye ameweza kuzaa naye katoto special kabisa, kale katoto cha kwanza. Lakini pia tukarudi tukasema okay, huyu mwanamke amejibu hayo yote aliyoyajibu, amejibu mambo mengi sana katika maswali mengi aliyoulizwa. Unajua watu wanapata ujasiri wa kumuuliza haya kwa sababu wameona kwamba Zuu yuko karibu sana na baba yake. Sasa mtoto mdogo vile, mtoto ambaye bado atamhitaji baba kwa ukaribu, ana uwezo gani basi wa kuendelea kukaa na baba yake muda mrefu hivyo bila kuwa na mama yake pembeni? Lakini katika clip za video mbalimbali ambazo tumeona ZULEKHA yuko na Harmonize, kuna ile clip ambayo walitua wote Mwanza. Ile clip ilionekana kwamba alikuwa yupo ndio na ZULEKHA, lakini alikuwepo kuna mdada ambaye alikuwa sometimes ndio tunamuona na yule mtoto, yani ZULEKHA, ikimaanisha kwamba ndiye nani wa ZULEKHA, ndiye moja kati ya bidada ambaye anamtunza tunza ZULEKHA pale ambapo mama yake unakuta hayupo. Hata kule Zenchi ilikuwa hivyo hivyo kwamba tuliona kwamba ukaribu wa ZULEKHA ulikuwa ukaribu wa ZULEKHA na baba yake, mama yake hakuwepo, lakini alikuwa yuko bidada fulani hivi kama ni nani wa mtoto, akawa anamwangalia sasa mtoto, anakuwa anamtake care na vile vitu vyote vya muhimu ambavyo mtoto basi anastahili kupewa kwa wakati ule pale. Na ndio maana watu wakawa wanashindwa kutofautisha, wanashindwa kuelewa which is which. Lakini nimesha kujuza ya kwamba mwanamama huyu yuko kwenye mahusiano na yuko kwenye mahusiano tofauti kabisa na Harmonize, na tusahau kwamba wakati anampata ZULEKHA alikuwa tayari Harmonize kwenye mahusiano na Sara, na ndiko ambako akachoropoka kidogo, akapata bahati ya kumpata huyo mtoto the bless na kitanda kizai haram. Lakini sasa haiwezekani tena kudate na Mama Zuu na wakati alikuwa yuko na mahusiano kipindi ambacho anampata huyo mtoto. Kwa hiyo ikabidi tu walee mtoto nini, alafu iwe ni mtu na mzazi mwenzake wameshateleza, imetokea nothing to end it ama to handle it hapo, haiwezekani tena. Kwa hiyo tukaona kabisa kuna utofauti wa mambo mengi ambayo yalitokea hapo. By the way, ameweza kuzungumza na amefafanua vitu vingi sana, lakini pia watu walitumia chance hiyo kuweza kumchapa maswali bidada huyu, maana ndio chance ya pekee. Hatujapata exclusive interview yoyote na bidada huyu, lakini soon tu tukijaliwa, inshallah tunaweza tukapata naye. Mimi ni Tatina wako Ania, na kesho nao pia ni siku. Bye bye.